Tulichokuwa tunajiuliza ni nini ambayo, of course tumeona kilichotokea mitandaoni, hoja zako na vitu kama hivyo, lakini tukawa tunajiuliza nini ambacho kimepelekea mpaka ukatokwa machozi. Zembwela akawa anazungumza hapa katika mazungumzo ambayo umekuwa ukiyazungumza kwamba kuna sehemu, kuna baadhi ya watu wana kama kukuhujumu fulani hivi, kama wanakukwamisha fulani hivi, ili usiweze kupiga hatua ya maendeleo kwa wakazi na wananchi wa Bukoba.
Wanamkwamisha.
Sasa tukawa tunataka kujua ni sehemu gani ambayo watu wanakukwamisha na kina nani?
Yale niliyoyasema pale baadaye nimeulizwa kwa undani na wale ambao wanadhani pia wangependa kujua, na nimewaeleza kwa bwana, mimi naona hapa tuna changamoto, hapa tuna changamoto, hapa tuna changamoto. Tukisaidiwa namna hii, namna hii, namna hii, tutasonga mbele. Na hayo mengine sasa ni ya ndani, sio mimi kama kiongozi sioni kama ni busara kuyasema hapa. Na juzi ndo maana hata sikuyasema, sio kwamba nilisahau, sio kwamba yalinishinda, ila busara zilionyesha kwa faida ya maendeleo yetu. Niseme kile nilichokisema na kilitoka moyoni. Inauma, mimi ni kijana mdogo bado, nimeaminiwa na wanabukoba, ni watafutie kile ambacho serikali inataka kuwaletea, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia amesikiliza vilio vyetu vingi sana. Kwa upande wake katimiza wajibu, katuletea pesa, katuletea watumishi, katuletea mbinu mbalimbali za namna ya kusonga mbele. Sasa sisi tukamilishe kile kipande chetu. Sasa kwenye kukamilisha kipande chetu hapo tukawa tuna part ways in some ways kwenye maeneo fulani fulani. Lakini baada ya pale mimi am comfortable kwamba wale wanaotakiwa kutusaidia wametusaidia na watatusaidia. Alafu mimi nitakuwa nimetimiza wajibu wangu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ongera kwa majukumu na kwa namna ambavyo unajinasibu, na sisi tunaona ni kijana ambaye unaipambania Bukoba yenu kwa nafasi ya utangulizi ambao wananchi wa Bukoba wamekupa.
Nashukuru.
Huku kwenye uwaziri sina mashaka napo, lakini katika kauli yako umezungumza sana na nikikunukuu kwamba ubunge ukuzaliwa nao na vile itakavyokuwa upate ama ukose, lakini katika kauli hii ndani yake ndipo kumebebwa kukwamishwa.
Ndio. Ndio.
Mikwamo hii tatizo ni kiti cha ubunge ama?
Ndio. Ni kiti cha ubunge.
Shukrani sana.
Unaibu waziri mimi nimepewa na Mheshimiwa Rais. Na pale ni vigumu sana of course kwa mbunge kujitofautisha na unaibu waziri au waziri. Lakini pale ni jimboni, nilikuwa naongea na wanajimbo, nilikuwa naongea na waajiri wangu kwa level ile ya ubunge. Nilikuwa naongea na watu ambao hata lugha mnaisikia ni tofauti, it is local, maana ndo tunaelewana vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakisema, tumekuwa tuna hii huruka ya kwamba bwana, ukifanya hili ukifanya hili utakosa ubunge, wananchi hawatakupatia ubunge. Sasa pengine mimi ni mmojawapo kati ya wale ambao bahati mbaya ninaona picha kubwa ni kufanya mambo ambayo watu watakukumbuka milele kuzidi mimi kuendelea kuwa mbunge. Lakini pia vile vile sio garantii kwamba usipofanya ubunge utapata. Unaweza usifanye na ukakosa vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ingekuwa ni vyema kutimiza majukumu, ahadi za Chama cha Mapinduzi na wajibu wangu, alafu matokeo ya mbele Mwenyezi Mungu atajalia inshallah kwa kadri alivyopanga yeye.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.